Na msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki. Jana tulipata ufahamu kuhusu Yesu ni Roho. Na watu mkauliza maswali mengi, tulijifunza kwa undani zaidi, na leo kuna kitu pia tunakwenda kujifunza. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha. Karibu.
Amina. Kwanza twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, na kurudishia heshima, utukufu na adhama, kwa kuwa wewe ni Mungu unayestahili kuenziwa, kuabudiwa, kuadhimishwa, kutukuzwa, kuombwa kila itwapo leo, kwa kuwa wewe ni Mungu muumbaji uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote kwa ajili ya kazi ya mikono yako, ukampa mwanadamu heshima, ukamtukuza juu ya kazi ya mikono yako, ili aweze kutawala, kutiisha, kuzaa na kuongezeka juu ya nchi. Baba, asubuhi ya leo uliyoifanya ni siku ya ajabu, ni siku ya tofauti na ni mwanzo mpya wa mambo mapya. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Amen.
Somo la leo linasema usisumbukie maisha yako. Kwa nini usisumbukie maisha yako? Kwa sababu ni agizo, na ili agizo lazima tulitii ili tusije tukasumbuka. Kwa nini mwanadamu anasumbuka? Unaweza ukasema nisisumbuke au nisifanye kazi. Kusumbukia au kusumbuka kwa lugha nyingine ni kutahayari au kutahayarika, kuhangaika. Kusumbuka ni kujitia katika mikono ya adui pasipo kujua. Unapoacha kumwamini huyu Kristo ambaye ni Roho anayeishi ndani yako, ambao ndio mfumo unaoongoza maisha yako, unajiweka kwenye mikono hatarishi ya adui. Adui utazama mtu kulingana na mahitaji aliyonayo au uhitaji alionao. Shida na matatizo ulionayo ndio yanakupelekea adui akusubirie ili ujilengeshe kwenye 18 zake, uingie kwenye hatari yako ili aweze kukumeza. Neno la Mungu linasema msisumbukie maisha yenu. Na pia kwenye kitabu cha Petro anasema shetani ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu ameze. Kazi yake ni kuzunguka zunguka akitafuta watu wale ambao hawataki kukaa kwenye asili yao, kukaa kwenye nafasi zao. Kipindi cha mwisho huwa kina mambo mengi, na jana wakati nilipokuwa nafundisha nilisema kuna mambo ya hatari yanaweza kutokea kipindi cha Januari. Kwa hivyo unatakiwa wewe uzaliwe mara ya pili. Unapokuwa umezaliwa mara ya pili huwezi kusumbuka. Mtoto anapozaliwa huwa asumbukii maisha yake. Anajua kuna wazazi wake ambao wanamkea, wanamhudumia, wanamlinda na kuhakikisha mahitaji yake yote ya kimwili yanatimizwa. Sisi kama watoto wa Mungu, ni kweli Mungu amesema asiyefanya kazi na asile. Sifundishi kwamba usifanye kazi. Mimi falsafa yangu ni kazi. Ninajua nimekuja kufanya kazi hapa duniani, lakini kuna kusumbuka, na hili jambo ni tatizo kubwa sana ambalo watu wengi wamelifesi au wamekutana nalo au bado wanaendelea kukutana nalo au wanaendelea kukabiliana nalo, kwa sababu hawajajua wao ni akina nani, wamezaliwa wapi, wametoka wapi. Huko ulikotoka, huko ndiko kuliko na asili yako, na hiyo asili yako ni Mungu. Na huyu Mungu hawezi kukuleta duniani alafu akakutelekeza kama sisi tunavyozaa watoto hawajulikani baba zao, hawajulikani mama zao, wanakuwa mitaani wanahangaika kama panya.
wengine wanaitwa panyarodi, wengine wanaitwa panyabuku, wengine watu wa watoto wa mbwa. Hawana makao, hawana makazi, hawana mtu wa kuangalia, hawana mtetezi wao. Ndio maana somo linasema usisumbukie maisha yako. Yesu alipokuwa anafundisha kwenye mahubiri yake mlimani, kitabu cha Mathayo, nitaanzia hapo, baadaye nitakupeleka uweze kujua kwa nini usisumbukie maisha yako. Injili ya Mathayo sura 6 kuanzia mstari wa 19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Aha. Kwa hivyo hazina yangu ilipo, ndipo na moyo wangu ulipo. Sasa ngoja nikuulize, hazina yako iko wapi na moyo wako unakuwa wapi? Maana yake kule aliko mwanzilishi wa uhai wako, wa maisha yako, ndiko na moyo wako uliko. Hapa mwandishi angesema roho iliko. Ukisoma vitabu vya Kiingereza anazungumza spirit, soul. Maana yake roho yako ilipo. Sisi tumefichwa ndani ya Kristo na uhai wetu umefichwa ndani ya Kristo. Huyu Kristo ndio mambo yote, ndio majibu ya kila kitu kwenye maisha yetu, pale ambapo tunamwamini, tunamtegemea ili aweze kuruhusu mfumo unaotawala maisha yetu ufanye kazi. Tuendelee pale kidogo. Ule mstari wa 22. Taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, ni giza, si giza hilo, yani ni giza totoro. Yani kutokujua ni giza. Kutokufahamu asili yako ni giza. Giza sio kusema tu kwa ajili ya matendo ya giza. Kutokujua ni giza. Kukosa ufahamu juu ya jambo fulani ni giza. Kukosa kujua haki zako ni giza. Kutokujielewa na kujitambua ni giza. Wana wa Mungu, neno la Mungu linatuasa na kutuonya tusijiangalie sisi, maana kiko chanzo cha uhai wetu kilipo, na mwanzishaji wa maisha ndiye anayekamilisha maisha ya mtu. Sikiliza, anasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Hey, sikiliza wana wa Mungu, hapa hazuii watu wasitafute, hazuii watu wamiliki mali. No way. Maana tulifundishwa hivyo kwamba hakuna sababu ya kufanya kazi, hakuna sababu ya kufanya biashara, hakuna sababu ya kuwa na miradi miradi na kadhalika. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ushinde madhabahuni. Kama saizi mimi ningeamkia kanisani, ninaenda kukoroma pale, ninapiga magoti, ninalala juu ya madhabahu, nazunguka, najitaabisha ili Mungu anione anipe chakula. Huyo sio Mungu, na wala Mungu hajaagiza hivyo. Anaposema tusimtumikie Mungu na mali, maana yake ni kuzifanya mali kuwa Mungu wako na kuchukua mali unaziweka kwenye nafasi ya Mungu kwenye moyo wako.
Hazina yako iliko ndiko na moyo wako uliko. Kama moyo wako utakuwa kwa Mungu, maana yake huyu Mungu ndiye atakayejishughulisha na mambo yako yote. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Waangalieni ndege wa angani. Nimeruka mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Angalia kitu chenye thamani ambacho kina kipaumbele ni maisha yako. Leo maisha yetu yamekuwa ya uchache, yamekuwa ya mapungufu, yamekuwa ya uhitaji, kwa sababu tumegeuka sisi wenyewe kutokujua mahali tulipo na hazina zetu zilipo na mwanzilishi wa maisha yetu alipo. Wenzetu walioendelea walishatoka kwenye hali ya mahangaiko, kila kitu kiko kwenye mfumo wao, walishatengeneza na wanajua ni nani anayewasustain, anayewapa mahitaji yao, anayewatosheleza juu ya yale mahitaji yao. Jana nilikuwa nasema watu wengi wanatafuta na kuomba miujiza, wenzetu wanatengeneza miujiza, wanaishi miujiza. Haijalishi kwamba kuna njaa, kuna kipupwe, kuna gharika, kuna dhoruba kwenye maisha yao, bado wao wanaweza wakaishi katika hali zozote wanazokutana nazo, kwa sababu mfumo umekwisha tengenezwa na wanajua ya kwamba kila kitu Mungu alishawapa kukisimamia. Tunawajibika, tunatakiwa kuwajibika au kujiwajibisha kwenye nafasi ambazo Mungu ametuweka. Sio kuomba tu, kuna nafasi yako ambayo unatakiwa usimame. Baadaye nitaelekea zaidi kuelezea hiki ninachokifundisha ambacho nimefundishwa asubuhi, ambacho kinasema mwanzo mdogo huzaa mambo makubwa. Wewe kama unajua ulikotoka na baba yako yukoje, hutahangaika. Tunahangaika kwa sababu asili zetu za kibinadamu, tumezaliwa kwenye maisha duni, tumekuzwa kwenye hali ya uduni, tumepata elimu duni, tumepata malezi duni, kila kitu duni. Kwa hivyo tukaishi kwenye kutaabika na mahangaiko ya kiroho pia yako hivyo hivyo. Unavyoona mtoto wa panyarodi anashinda barabarani, anavamia watu na kuwanyang'anya na kuwapora mikoba yao kwa sababu ya kukosa malezi mazuri, kukosa care, kukosa kujaliwa, kukosa matunzo, ndiko kunakopelekea hata watoto wa kiroho wanahangaika, wanajisumbua, wanakuwa kama panyarodi. Hawashiki kitu kimoja, hawaelewi Mungu anasema nini. Jumapili Mungu alisema na sisi kupitia Roho Mtakatifu ya kwamba sema neno moja tu na roho yako itapona. Mungu yuko tayari kukusaidia kama utasikia kila ambacho amekuagiza ukifanye. Kama anasema tusisumbukie maisha yetu, kwa nini leo tunasumbuka? Ni kweli tutalima vimahindi, tutapanda mihogo, huko sio kusumbuka, huko ni kuwajibika. Huko hiyo ndio miujiza. Nimesema hivi, huwezi kuomba ili upate mchele wa kula nyumbani. Huwezi kuomba ili upate usafiri wa kupeleka kazini. Unatakiwa uchukue nafasi, uende kituo cha basi, uwe na nauli ili usafirishwe ufike mahali unakotaka kwenda. Usiombe kupaa kwa miujiza. Unatakiwa utengeneze muujiza. Muujiza ni kuwa na pesa yako, ni kulipa nauli. Kama sisi hapa tunatumia jengo hili, tunalilipia, hata kama utakuwa unadaiwa kodi, lakini moyo unakuambia kwamba unadaiwa kodi, lazima uitafute ulipe ili upunguze kero za kudaiwa. Kwa hiyo miujiza lazima tuitengeneze na tuishi miujiza tukiamini kwamba yule aliyetuanzishia maisha, mwenye mwanzo mpya, mtaalamu na bingwa wa mambo mapya, basi huyo ndiye anayeshughulika na mambo yetu. Sikiliza mwana wa Mungu, Yesu anafundisha, Anasema msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini. Kuna mwingine anawaza leo nitakula nini, watoto wangu watakula nini, mke wangu atavaa nini, mwaka mpya unakuja, hakuna nguo mpya, na kadhalika na kadhalika. Usijisumbue kimawazo, kifikra jinsi ya maisha yako. Wewe kaa kwenye nafasi yako, fanya kazi yako kwa utulivu sana, wakati huo huo ukimtegemea Mungu, wakati huo ukitembea katika tumaini na ukiendelea kumtumaini huyu Mungu ambaye amekuweka chini ya jua ili uweze kuishi, umtukuze, umwabudu, umuishi yeye, uliishi neno lake ili uwe na uzima. Sharti usikie kile Mungu anachokuagiza leo. Anasema hivi, maisha yenu ni zaidi ya chakula. Kuna watu wanauana kwa ajili ya chakula, kuna watu wanapigana vita kwa ajili ya mali, mipaka ya viwanja, mipaka ya nchi na nchi, madaraka. Wako tayari kuua kwa sababu ya vyeo. Siasa zinaua watu, dini zimechangia kuua watu na kadhalika na kadhalika. Dunia imejaa vurugu, kila mtu anafanya awezavyo kumpita mwenzake. Mashindano. Siku moja nilifundisha hapa, usishindane na mtu hata kama amekuudhi, hata kama hajakudhuru chochote, usishindane naye, achana na watu. Mwana wa Mungu, usisumbuke na maisha yako, usisumbuke na watu, usisumbuke na maisha. Kwa nini wenzetu maisha yao yako kwenye standard? Yaani kila kitu kinajitengeneza chenyewe. Ukiingia kwenye siasa walishaweka mifumo. Ukiingia kwenye mambo ya viwanda walishatengeneza mifumo na bado wanaendelea vitu vingine. Wanafanya utafiti wa mambo makubwa. Nilikuwa nasoma habari za madini yanayotoka kule juu mbinguni kwenye sayari zingine, mawe yanadondoka, wanayatafiti, wanataka kujua kuna kitu gani huko juu kwenye hizo sayari. Ni vyuma, ni mawe. Sisi tunaona kama mchanga au tunaona kama jua, kumbe Mungu alishatengeneza vitu vya ajabu, taa za ajabu kuangazia ulimwengu. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, Yesu anatuambia hivi, maisha yetu ni zaidi ya chakula, miili yetu ni zaidi ya mavazi, kwa sababu tulipozaliwa tukuzaliwa na nguo. Nguo tunazikuta duniani, chakula tunakikuta duniani. Mungu alishatutengenezea maisha. Ndio maana kwenye uendelevu wa Mungu, umilele wa Mungu, existence ya Mungu, alishatengeneza vitu vyote. Ndio maana ukilima, Mungu analeta mvua, unapanda mahindi, unavuna, unayageuza kuwa makande au unakula unga. Vyovyote vile unaweza ukanywa uji na kadhalika. Huo ni mfumo wa Mungu aliyokwisha uasisi au aliyokwisha tengeneza kwa ajili yako. Wewe unaweza ukajiongeza nini? Na ukiendelea mbele hapo utaona Yesu anauliza, anasema waangalieni ndege wa angani. Hawa ndege wa angani wana nini cha zaidi kuliko sisi? Ina maana wao wanajua aliyewaleta duniani. Utasema hao ni ndege kwa sababu hawajengi, wanajenga viota. Usio kafikiri hawana akili. Na wanajenga kwenye nyumba ya kwako uliyojenga wewe. Wewe unaweza ukaenda ukajenga kwenye nyumba ya mtu, lakini hawaangalieni ndege. Sisi tumejenga kanisa pale, yaani tuliomaliza kuweka mabati tu, ndege wa kwanza kujenga viota, tena kwenye kishungi kabisa, mwanadamu hawezi kufika. Tulifika wakati tunajenga, lakini sasa hivi nikikwambia panda hapo ufike, huwezi kukubali kwa sababu ya ule umbali. Lakini wao hawaoni umbali, wanajenga. Ukiona mbayuwayu, sisi kwetu kuna ndege wanaitwa mbayuwayu, wanajenga kwenye makorongo, kwenye miamba mikubwa ambako mwanadamu hawezi kufika. Wanajenga kwa udongo, wanataga mayai, wanaangua vifaranga vyao, wanaendelea na maisha.
Tunazidiwa na ndege. Yesu anazungumza vitu vya duniani, anatoa mifano ya duniani, lakini watu hawaelewi. Mpaka leo watu hawanielewi na wasinielewe kama ambavyo hawamuelewi Yesu. Maana alifundisha vitu vya duniani ili watu waweze kupima. Kwa lugha ya Kiingereza to examine. Kuexamine maana yake ni kutazama, ukapima, ukaangalia na ukajipima wewe, kwa nini ndege ananizidi? Sikiliza, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Kumbe sisi ni wa thamani kuliko ndege. Kabisa kabisa, sisi ni wa thamani kupita ndege. Lakini ndege wanatuzidi, wana akili, wanajua Mungu yupo anayetulisha. Mimi nimeshangaa sana watoto. Yaani mtoto yeyote hakopi kwa baba yake na wala harudishi kwa baba yake, kwa sababu vya baba yake ni vyake. Nataka nikwambie wewe baba au mama, usimkopeshe mtoto. Ukiamua kumpa mpe tu, kwa sababu hata akikurudishia havitakuongezea kitu. Ndio maana tunawarithisha watoto vitu ambavyo tumevichuma sisi wakati watoto hawakuwepo. Tunawarithisha ili na wao wapate maisha endelevu. Ule ni mfumo wa baba ameutengeneza. Mimi hapa nimekwisha jenga majumba. Watoto wangu hata leo nikiondoka, hakuna mtoto atakayehangaika mara pa kulala, labda yeye atake alale mitaroni, hiyo ni juu yake, lakini mfumo umekwisha tengenezwa. Sikiliza, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Mungu ameyapanda maua mahali hapo kondeni. Ukifika msimu wa kuchanua, yanachanua, yanatoa mbegu, yanajiotea yenyewe kwenye nafasi yake. Mwanadamu akitambua nafasi yake, alikopandwa ndiko kuliko na sosi ya mafanikio yake. Sisi tumepandwa kwa Mungu kwa sababu ni mbegu za Mungu ambazo hazina uharibifu, na lazima ziote kwa sababu ziko kwenye asili yake, zinakaa kwenye asili hiyo hiyo. Utanielewa tu. Nataka u calm down, utulie, unisikilize. Usiwe mpinzani wa mambo ya kidini na ujinga wa kutokuelewa neno la Mungu linavyonyumbulishwa, linavyonyambulishwa, linavyofafanushwa, linavyotafsiriwa. Neno la Mungu lina mapana makubwa sana. Nilikuwa nasema Jumapili hapa jioni, nikasema Biblia ni kama msitu. Biblia ni kama bahari. Huwezi kuisoma kwa macho ya makengeza ukaweza na ukaelewa Mungu amesema nini. Mungu amesema na sisi kupitia sauti yake ambayo ameiweka kwenye kitabu hiki kinaitwa Biblia. Ukielewa maana yake hutajisumbua, hutasumbuka. Utafanya kazi yako, kile kidogo unachokipata kitakulisha wewe na jamii yako. Usiongeze matumizi ambayo hayana lazima kwa ajili ya kujisumbua. Nami nawaambia kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo maua. Fikiria Suleimani kwenye moyo wa Mungu alikuwemo. Mungu alimbariki kuliko wafalme wote duniani ambao walikuweko na ambao waliwahi kuweko na wale ambao watakuweko. Hayupo ambaye ataweza kuzidi utajiri, hekima, na utukufu aliyokuwa nao Suleimani. Lakini Yesu analinganisha kati ya uzuri wa maua na uzuri wa Suleimani. Kwa hiyo maua yalizidi uzuri wa Suleimani, pamoja na utajiri aliyokuwa nayo na hekima aliyokuwa nayo, kwa sababu Suleimani hakukaa kwenye nafasi yake, alisumbukia maisha yake. Ndio maana uzuri wa maua ukazidi uzuri wa Suleimani. Sikiliza mwana wa Mungu. Basi ikiwa Mungu yavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni, yani kwenye moto, yanateketezwa, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wenye imani haba? Kwa hivyo kinachosumbua hapa ni imani haba, kukosa tumaini, kukosa mwelekeo na kuwa na mtizamo wa kibinadamu. Mitizamo ya kibinadamu, nipe nipe nipe, kutokutosheka, kushindana, kutaka kujulikana, kutaka sifa. Kila anachokifanya anataka kila mtu amsifu, amuone, aitwe baba, anyenyekewe, ainamiwe, atukuzwe. Lakini Mungu anataka tusisumbukie. Sisi ni wana wa Mungu. Labda kama wewe sio mwana wa Mungu, mimi naitwa mtu wa Mungu, na wengine walianza kusema Mwemezi anajiita mtu wa Mungu, wengine ni wa nani? Mimi sijui, wewe ndio unajua mwenyewe. Lakini mimi najua baba yangu ni Mungu, anayajua maisha yangu, na nilivyokuja Kahama sivyo nilivyo leo, sivyo nilivyo leo. Kwa hivyo nina ushuhuda wa maisha yangu. Nilivyoenda Dar es Salaam sivyo nilivyokuja kuishi. Nilivyokuwa naishi Tabora sivyo nilivyoenda kuishi Dar es Salaam. Kuna vitu ambavyo nilipiga hatua kwa sababu ya kutumaini na kutegemea huyu Mungu anayefadhili, anayehurumia, anayerehemu, anayependa, anayekumbatia, anayehifadhi, anayelinda katika kila hatua ya maisha yangu. Imani haba inakusababisha usumbuke. Leo asubuhi umeamkia kwa jirani yako, unaenda kumparura kisa unamdai shilingi 2000. Nishawahi kuona watu wanapigana eti kisa shilingi 2000. Wanapelekana mahakama shilingi 2000, 5,000, 10,000, hata ingekuwa milioni 100, kwani hazitaisha? Mimi nilijifunza. Nilikuwa nadai malipo yangu ya ziada kwenye kampuni iliyokuwa nafanya kazi, kwa sababu yalikuwa kwenye mkataba. Ikabidi niende kushtaki bosi wangu kwa consultancy. Nikaandika barua. Tulikosana urafiki na kazi alinyang'anywa na mimi nikakosa kazi. Sikuwa na vita, lakini ile barua kuandika ili akatwe mapato na kumshtaki kwamba hajanilipa ilimdhalilisha yeye. Kuanzia hapo nilisema sitatumia nguvu yoyote kwa ajili ya kudai. Ukitaka kujenga urafiki, usidhalilishe mtu kisa unamdai. Usimdhalilishe mtu kisa una uhitaji wa pesa yako ambayo unamdai ili ununue nguo au ununue chakula. Pengine naye kaishiwa, ana mahitaji kama wewe, hali haijaruhusu ili anayapate. Mnaona? Kwa hivyo nilipoteza pesa, nilipoteza kazi, na rafiki yangu naye akapoteza kazi, na urafiki uliishia hapo. Kisa niliandika, nilikuwa na mahitaji, watoto wanadaiwa shule, nikadhani ni njia rahisi ili anilipe. Kumbe ningemvumilia mwenzangu, nilikuwa sijui, nilifanya makosa na ulikuwa ni utoto, kwa sababu nilikuwa naona kama anataka kunidhulumu. Nilikimbilia kuwaza kwamba atanidhulumu, kumbe hakuwa na mawazo hayo. Kwa hivyo tulipoteza wote, na mpaka leo wanajutia kwa nini nilimshtaki kwa msimamizi wa mradi.
Kumbe ningemwacha tungekuwa na urafiki mpaka leo na tungeendelea kusaidiana mpaka leo, lakini niliharibu. Kusumbuka ni kutumia akili zako. Yesu anasema tusisumbuke au tusisumbukie maisha kwa sababu ya imani haba. Na mimi nilikuwa nina imani haba juu yake, na kwamba Mungu aliyenipa kazi akaniunganisha na huyu mtu tukawa marafiki, tukapeana maisha, kwa nini nisingemwamini mpaka ikafika mwisho? Mungu akaongea naye. Sikiliza ule mstari wa 31. Yesu anasisitiza tena, msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini. Anarudia kusisitiza. Kwa nini neno hili amelirudia? Biblia inatuambia tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila kusali pamoja na kushukuru, kuomba pamoja na kushukuru. Tunashukuru nini kabla hatujapata? Kwa sababu tunaye yule mwombezi anayetuombea mbele za kiti cha rehema, na tunaye mwombezi anayetuombea mbele za Baba yake, Mungu mwenye enzi, ambaye aliratibisha vitu vyote kwa ajili yake na anahakikisha kila kiumbe kinapata haki yake au riziki yake. Nilikuwa naangalia kwenye runinga, kwenye kile kipindi cha Geographical kuhusu wanyama wa baharini. Yaani wako kwenye ulimwengu wao, ule ni ulimwengu wao kwenye maji. Wanatambaa, wanasafiri, wanakula humo na hatuoni hata chakula. Wako kwenye maji. Lakini unaona wengine wananenepa na hatuoni wengine wanakulana. Wanapishana tu, wanapishana. Kumbe Mungu anawalisha viumbe hai kwa namna ya ajabu. Hawagongani, wanasafiri mdogo kwa mkubwa, wote wako humo baharini. Hebu kama wewe una runinga, jioni ukipata nafasi, fungua hiyo geographical pale wanakoonyesha wanyama baharini, au ingia kwenye mtandao wa Google, angalia samaki wanavyokaa, wanapishana vizuri, hawakwanguani na miiba yao, hawakulani. Hata kama wanakulana hawatuonyeshi kwamba wanavyokulana, wanavyong'atana kama masimba yanavyovamia au mamamba yanavyovamia wanyama wanapokwenda kunywa maji. Kwenye ulimwengu wao wanaamini, wanaishi kwa sababu ni mfumo uliowatengeneza waishi hivyo, bila kuparurana, bila kuumizana, bila kudhulumiana kwa namna yoyote ile. Mwanadamu ni zaidi ya simba au chui au chatu, kwa sababu ya moyo wake mbaya uliojaa imani haba. Watu ni wabaya kuliko hata fisi. Watu ni wabaya kwa sababu hawana upendo wa Mungu, kwa sababu hawajazaliwa na Mungu. Mungu ni upendo, na ndio maana ameratibisha vitu vyote akakuwekea hapo ili uishi kwenye nafasi yako, uvitumie kwa sababu ni vya kwako na ndio urithi wako. Kama wewe unamparura mwenzako, unataka umdhulumu mwenzako, kisa unataka wewe umzidi au mtawale au uweze kumkoga au uweze kumringia kwa sababu una kitu zaidi ya mwingine. Sikiliza, Yesu anasema tusisumbukie. Usisumbuke mwana wa Mungu. Tumesema mwezi unaoanza wa Januari tunaenenda katika upya wa uzima. Kuenenda upya katika kuenenda upya katika upya wa uzima. Kuenenda katika upya wa uzima. Kuenenda katika upya wa uzima maana yake nini? Kuna uzima unaoongoza, unaotawala, unaohakikisha wewe unafika mahali kwenye viwango ambavyo Mungu amevikusudia, bila kumkwaruza mtu, bila kumpeleka mtu mahali popote kwenye sheria, bila kumpiga mwenzako kwa sababu ya chakula au kwa sababu ya mavazi au kwa sababu ya nywele au kwa sababu ya chochote kile. Dunia hii ilikuwa ni dunia staarabu, lakini tuliharibu wenyewe. Tukatengeneza majangwa, ukame ukatupata, Mvua zikakosa kunyesha kwa sababu ya mwanadamu anayejiharibia maisha yake. Hata Biblia inasema hivi, mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Kwa nini anaitwa mwanamke mpumbavu? Kwa sababu hana stahi, hana staha, wala hastahi na wala hastahimili. Kustahi na kuwa na staha na kustahimili ni vitu ambavyo vinaleta ustaarabu wa aina fulani, maisha fulani kwenye familia. Mnaishi pamoja kwa umoja, Mungu anaamuru baraka pale. Lakini kama ni makelele, kama ni vita, riziki inapungua, chakula kinapungua, pesa inakimbia. Lakini mnapostahiana, mkastahimili, mkabebana na kupendana na kuchukuliana mizigo, tayari Mungu anaamuru baraka kwenye maisha yenu. Mwezi unaoanza wa kuenenda katika upya wa uzima unahitajika uishi maisha ya rohoni sana. Nne, kuishi maisha ya rohoni ni kuona mahali ambako hazina yako iliko, mambo yako yanakoanzia, mafanikio yako yanakoanzia. Haleluya. Tuendelee pale kwenye neno la Mungu. Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote kwa maana hayo yote, kwa nini mataifa huyatafuta? Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Siku moja nilifundisha somo inasema hivi, mmiliki yupo. Huwezi kunionea mimi, yuko anayenimiliki mimi. Mtawala wangu yupo anayenitawala mimi. Kiongozi wangu yupo anayeniongoza mimi. Mataifa kwa sababu wao hawana tumaini kwa Mungu, ndio maana wananunua bunduki kwenda kupora. Wako tayari kudhulumu, wako tayari kuua. Mataifa, tusije tukawa kama watu wa mataifa wanaosumbukia maisha. Maana wao kupata kwao lazima watumie nguvu, kupata kwao lazima wadhuru watu, kupata kwao lazima wadhulumu watu, kupata kwao lazima waseme uongo, watapeli watu. Wanatumia nguvu katika kila wanachokifanya. Nilifundisha somo miaka ile nikasema sitakula kwa jasho, na wewe hutokula kwa jasho, kwa sababu utaenenda katika upeo wa uzima, kwa sababu yuko kiongozi anayekuongoza, anayekutawala, anayekulisha. Utafanya kazi kwa sababu ni wajibu wako, lakini ni muhimu sana kuzingatia. Sikiliza. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua hayo mnayoyahitaji. Anajua. Mimi niliwahi kutoa ushuhuda hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa Dog. Sio Dogi, Dogi huyu, Dog. Dough. Wakati anakuja kufunga kompyuta hapa, kati ya wale mafundi, mimi alikuwa hayumo kwenye orodha ya wale mafundi ninaowaita, lakini alikuja kusaidia. Lakini alikuja na sanduku la mashati na t-shirt. Akaniambia hivi, wakati unapokuja kuanzisha redio utatumia gharama nyingi, kwa hiyo utakuwa unahitaji nguo za kuvaa, na ukiona ni nyingi wagawie hata wachungaji, watoto wako na kadhalika. Unajua, nilikaa niliwaza sana. Kutoka Canada mtu anawaza, anajua huku anakoenda Afrika, mtu anaenda kuanzisha redio ya Injili. Huyu mchungaji atakuwa na mahitaji mengi, ngoja nimpelekee nguo za kuvaa. Mashati mengi yalikuwa yamejaa, shati, t-shirt. Nilijiuliza sana, Huyu mtu ana moyo wa namna gani? Ana upendo wa namna gani? Kwa nini mimi anikumbuke? Sio Mungu sio yeye aliyenikumbuka, ni Mungu aliyemkumbusha kwamba kuna mtu, wewe si unazo nguo nyingi, kwa nini usimpe na mwenzio? Baada ya mimi zile nguo kugawa, nilitoaga mashati mawili na t-shirt mbili. Basi zingine zote niligawa. Leo sina uhitaji wa nguo yoyote. Sina uhitaji wa viatu vyovyote. Kila kitu kimetengenezwa kwa sababu mfumo ulishaanza kunitengenezea mimi mahitaji yangu. Kwa mfano hata swala la chakula. Siwezi kulala njaa. Siwezi kufa njaa. Nimelima sijalima, takula. Kwa sababu tayari Baba yangu wa mbinguni anajua hayo ninayoyahitaji. Siwezi kukosa mahala pa kulala kwa sababu tayari mfumo wa Baba yangu wa mbinguni unashughulikia na kuasesi kila jambo ambalo mimi ninalihitaji. Haleluya. Wana wa Mungu, kwa nini leo tunasumbuka? Tunapigana, tunabezana, tunahangaika huko na kule na kutayarika? Imani moja ya Kikristo au ya Ukristo wanasigana kwa sababu ya mafundisho, wanasemana kwa sababu ya mapokeo, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya misingi mibovu ambayo tumeipokea, ambayo imetufanya sisi tusimtegemee Mungu wala tusimtumaini Mungu wala tusimwamini. Tunaishi kwenye imani haba, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie, anarudia tena, msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Kumbe kusumbuka ni uovu. Unaweza ukamuona kahaba barabarani au mtu kalewa na yumba barabarani usema huyu ni mwovu, lakini kumbe kuna uovu mwingine ambao umejificha kinyume na kukosa imani kwa Mungu. Kusumbukia maisha yako ni uovu, yatosha siku kwa maovu yake. Nataka niingie kwa undani hapa kidogo, alafu tuje tumalizie. Haleluya. Kwa nini usisumbuke? Kuna mwanzo wa jambo unaozaa mambo makubwa. Usiposumbuka, mwanzo wako mdogo, kile kidogo ulicho nacho, imani ulio nayo, sio imani haba, imani ndogo ulio nayo inazaa mambo makubwa. Tunapokwenda kuingia mwaka mpya wa kutoboa, au mnaita 2023, tunaingia mwaka huo tukiwa tumeshiba maneno ya uzima, tumewalisha maneno ya uzima. Roho wa Mungu ameweza kututumia watumishi wake tunaotumia redio, makanisani huko, tumewalisha. Tunaingia mwaka tukiwa tumeshiba maneno ya uzima. Unapokuwa umeshiba, unaweza ukastahimili kwenda mwendo mrefu. Nakumbushwa habari za Eliya. Eliya alikuwa amemkimbia mwanamke anaitwa Yezebel kwa sababu alimtisha. Alimwambia hivi, roho yangu, roho yako itakuwa halali kwangu. Maana yake alikuwa anatafuta muue kwa sababu alisababisha nchi ikose mvua, watu wafe kwa njaa. Yale matisho yalimkimbiza Eliya ambaye alikuwa nabii na alikuwa ametoka kuwaua manabii wanaitwa manabii wa nini? Wa Baali.
400 wakachinjwa mikononi mwake, lakini alimuogopa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli, mke wa Ahabu. Wakati amekaa kwenye pango, Mungu alimuuliza Eliya, akamwambia unafanya nini? Ukaja upepo, akafikiri ni Mungu. Maajabu, miujiza ikatokea, akasema sio. Mungu alikuwa anamwambia toka humo kwenye pango, kwa sababu una safari ya kwenda. Alipofika njiani amechoka, Mungu akamwelekeza aende akakae kwenye kijito cha Kerito. Hicho kijito anywe maji yake, pia Mungu amtengenezee muujiza wa kula. Akatengeneza mtango, akakaa kwenye kivuli cha huo mtango, akaletewa samaki, nyama, mkate na kunguru. Unaona mfumo wa Mungu ulivyo? Hivi kwa akili yako, kunguru anaweza akaleta nyama, kunguru anaweza akaleta mkate? Akamwambia ule hicho chakula, unywe maji ya hicho kijito, bado una safari ndefu. Chakula ambacho tumewalisha cha maneno ya uzima kikupelekee wewe kusafiri mwaka mzima wa kutoboa, kupenya katika maisha yako ya imani, ya kiroho, ya kimwili. Kwa nini? Mwaka huu wa kutoboa kiroho utaona mambo yako yanatokea katika ulimwengu wa mwili. Unatoboa kiroho, mambo yako yanatokea kwenye ulimwengu wa kimwili au wa mwili wa nyama. Nitakwambia kwa nini. Kila jambo ama kitu chochote kinachokutokea kinaanzia katika ulimwengu wa roho, kama mimi nilivyosoma hapa kwamba hazina yako iliko ndiko na moyo wako uliko. Ninajua asili yangu iko wapi. Kweli katika mwili tuna mahitaji mengi. Katika mwili tuna mambo mengi ambayo yametushikilia au tunayafanya. Lakini tunapozungumzia mwanzo wa mambo yanayotokana na ulimwengu wa roho ili yaje yatokee kwenye ulimwengu wa mwili kwa jinsi ya ajabu, kwa sababu Mungu wetu ni wa ajabu na matendo yake ni ya ajabu, kama alivyotuumba kwa jinsi ya ajabu. Mimi hizi nguvu nilizonazo leo sikuwa nazo kipindi nikiwa kijana, ujana wa kimwili. Nilikuwa na mawazo tu ya hovyo ya kujionyesha, kujitambulisha, kupambana, yani kustruggle. Kuna mwanafalsafa mmoja alinifundisha, alisema hivi, don't work hard, work smart. Ehe. Usiishi kwa kupambana, fanya kwa unadhifu ili upate tija. To work hard maana yake ni kusumbuka kwa kutumia akili yako, nguvu zako za kimwili. Work smart, unapofanya kwa nadhifu, kwa ubora, maana yake maongezeko ya kile unachokifanya, yani tija, utaiona. Leo wana wa Mungu, tuko kwenye kipindi cha ajabu sana, ambacho nitakwambia kwa nini kipindi cha ajabu sana. Kwa sababu watu wengi wameondoa tumaini lao kwa Mungu. Kila mtu anakimbizana kupata ili amzidi mwenzake. Kila mtu anapambana ili amuini mwenzake. Wanawake wanashindana kuvaa, na ndio maana tumeingia kwenye gharama. Namshukuru sana mtangazaji wangu wa zamu hapa, huwa ana shida eti unapambana pambana kutafuta mavazi ya nini kwanza, ili iweje? Eti inakusumbua. Chakula hicho kidogo ulicho nacho unatosheka. Ridhika ulicho nacho. Siku moja nilifundisha hapa nikasema, kula kilicho chako, ridhika na kile ulicho nacho. Kidogo hicho Mungu anaweza akakiongeza, kwa sababu una imani kwa Mungu. Usiwe na imani haba. Usijisumbue, usitaabike, usimkwaruze mtu. Sikiliza mwana wa Mungu, tunapoingia kwenye mwaka mpya wa kutoboa, ni lazima tuone kwa umbali zaidi, kwa upeo zaidi, mambo yetu yatatokea wapi. Yanatokea kwenye ulimwengu wa roho na tunayaona kwenye ulimwengu wa mwili. Kila jambo au kitu chochote kinaanzia katika ulimwengu wa roho, kama mimi nilivyoanzia kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna mtu aliyekuwa ananijua mimi. Mwemezi amekuja kusikika, anajulikana tu. Leo amekuwa mwalimu wa neno la Mungu. Amewasaidia watu wengi, hata wale wanaonisema vibaya wanatukana, lakini kuna kitu amekipata. Hata kama unakerwa, unaona vile unapotaka kuchonga mpini, mti unapenda. Eti unapenda. Unapotaka kunoa kisu, kinapenda. Kingekuwa ni mwanadamu kingesema bwana unaniumiza. Kwa hivyo maneno ya uzima yanatureshape, yanatuchonga, yanatutengeneza. Na ndio maana tunaimba wimbo amenitengeneza Yesu, amekutengeneza, anakutengeneza. Katika kutengeneza kuna maumivu. Kuna vitu ulikuwa unavipenda uviishi, uviamini, uvifanyie kazi, lakini neno la Mungu anakuambia acha, huko hakuna majibu. Pita hii njia. Kwa hivyo kama mimi nimetokea ulimwengu wa roho, nikaja Kahama, nimekuwa muujiza, naishi muujiza, kwa sababu muujiza unaotembea. Kwa sababu zamani nilikuwa nimekufa, nilitafuta kufishwa, nikawindwa, kuuawa, lakini sikufa. Mpaka leo bado naishi muujiza. Muujiza unaotembea ni ule unaoamini bila kuwa na tashwishwi au kukosa imani au kuwa na mashaka kwa ule muujiza aliyeutengeneza. Maanake neno la Mungu ni la ajabu, linaweza kukubadilisha wewe ukawa mtu mwingine hapa Kahama. Yaani popote pale ulipo, uwe kijijini, uwe wapi, unaweza ukawa muujiza unaotembea na watu wakakushangaa, waliokuwa wanakuona mtu wa kawaida, kumbe wewe sio mtu wa kawaida. Kuna vitu Mungu ameviweka humu ndani. Ndio maana mambo madogo huanzia kwenye ulimwengu wa roho na hatimaye husababisha vitu vikubwa kuonekana. Ingawa tunaishi kimwili katika ulimwengu wa mwili, lakini uhai wetu umefichwa katika Kristo anakokaa, ambako ndiko kuna asili yetu. Kama wewe asili yako sio mbinguni, lazima utatamani uende mbinguni. Maana kuna watu wanazungumza kwenda mbinguni, kumbe asili yao sio mbinguni. Ni sawa sana na mtu ambaye hajawahi kuishi Dar es Salaam, anatamani aende kukaa Dar es Salaam kwa sababu haijui, anaitamani. Mimi nimekulia Dar es Salaam miaka 37. Kwa hivyo mtu hawezi kunitisha wala kunibabaisha na Dar es Salaam, Nairobi, sijui Kampala, si wapi. Ni vitu ambavyo ni vya kawaida, yani naona ni kawaida tu. Sizuzuki na chochote na lolote, na wala sibabaishwi na mtu na chochote. Uwe navyo, si una mabilioni ya hela, una ng'ombe wengi, unakunywa maziwa wewe. Mimi hivi havinisumbui. Sioni wivu, na simuonei mtu wivu, na wala sitamani kukudhuru, wala sitamani kukudhulumu. Naona kawaida tu. Mwana wa Mungu, jiandae kupokea mambo yako kutokea ulimwengu wa roho. Ndio maana nimefundisha habari za roho kwamba Kristo ni roho.
Huyu Kristo ndiye anayetuwezesha sisi kuyapata mambo ya mwilini. Na ndio maana tunapokea uzima kupitia huyo Roho. Tunapolitaja jina la Yesu, huyo Roho wa Mungu ndiye anayeuisha miili ya wanadamu au ya wagonjwa. Hazina zako lazima ziwe katika ulimwengu wa roho ambako uhai wako umefichwa. Wakati wengine wanahangaika, wanataabika na maisha, wewe utakuwa unatoboa, unapenya kiroho na kimwili pia. Watu watakuwa wanajiuliza, uwawezaje wewe katika wakati mgumu au nyakati ngumu kama hizi, hali ngumu ya uchumi, maisha magumu. Wewe lugha yako sio maisha magumu, hali ngumu ya uchumi, sio utakuwa wimbo wako na wala hayatakuwa maneno yako, utakuwa unapenya. Watu wataona hali ngumu, wataona maisha magumu, wewe utakuwa unafanikiwa tu. Usiniulize kwa nini. Kwa sababu tumeambiwa tusisumbukie maisha. Yuko anayetusumbukia. Kwenye mwanzo mdogo huo, imani ndogo hiyo itazaa mambo makubwa. Kweli utaenenda katika upya wa uzima bila kulazwa hospitali. Ulilazwa ndio, kwa sababu ulikuwa hujajua. Uliparurana na watu kwa sababu ya chakula ndio. Uligombana na jirani yako kwa sababu ya mipaka ya kiwanja, kwa sababu ulikuwa hujajua. Ngoja nikwambie, wewe utatoboa, wewe utapenya, wewe utaishi kama vile uko mbinguni. Nimesema hivi, kuna watu wanatamani kwenda mbinguni kwa sababu sio asili yao, wanataka wakaione, wanatamani waende wakaione. Mimi naishi mbinguni ingawa nakaa duniani, kwa sababu uhai wangu ulikofichwa ndiko na maisha yangu yanakoanzia. Kama asili yangu ni mbinguni, mimi sina sababu ya kudai kwenda mbinguni. Yesu anawafundisha wanafunzi wake kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo pale sura ya ngapi? Sura ya 6. Pale niliposoma mwanzoni kule, kabla hajatuambia tusisumbukie, anawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama hivi. Watu huwa wasomagi hapa, wao kazi yao ni kudai kwenda mbinguni, lakini hawawajibiki kuleta ufalme wa mbinguni hapa kama mbinguni na iwe hivyo hivyo duniani. Kwa sababu Mungu anaitawala dunia, maana yake yeye yuko pamoja na wanadamu wake anaowatawala hapa duniani. Sasa unataka uende mbinguni wakati Mungu yuko hapa? Mungu anaishi na wanadamu. Soma vizuri, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Yesu, Mungu atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Kristo, mpakwa mafuta, mwenye roho wa Mungu ndani yake, aliyezaliwa kwa roho, atawazaa na wenzake katika roho wanaofanana na yeye, wataishi kwa imani, wataishi kwa tumaini. Kuna mahali anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tuishi kwa imani. Kipindi kilichobakia tuishi kwa imani ili tutoboe na kupenya, tuingie, tupate breakthrough kwenye maisha. Hatuwezi kuwa na kung'ang'ana kila siku. Ni maisha ya kukimbizana kama panya aliyeingia kwenye ghala la mpunga. Akisikia mwenye mpunga anakimbia kujificha, anataga vifaranga huko.
Anaharibu mpunga huko. Kwa nini leo unaharibu maisha yako? Kwa sababu ya kukimbizana, kujificha. Mungu alipomtembelea Adamu na Hawa, aliuliza, Adamu, Adamu uko wapi? Akasema, niko uchi, nimejificha. Hivi Mungu unaweza ukajificha? Wala Mungu haoni uchi. Wewe ndio unayeona uchi. Mungu haoni njaa, wewe ndio unayeona njaa. Unasumbuka kwa mambo ambayo hayana tija. Nimesema hivi, fanya kazi kwa unadhifu ili upate tija. Usipambanie maisha yako. Kuna msemo wanatuambia Waswahili, pambana na hali yako. Sijui hali yake ikoje ambaye anapambana nayo, kwa sababu wanadamu wameambiwa hivi, work hard, struggle. Sikiliza, mwanafalsafa akasema hivi, when you work hard you die poor. When you work smart you die rich. Unapofanya kazi kwa kupambana, kwa kutumia mabavu na maguvu yako, unapotafuta chakula utakufa maskini. Lakini unapofanya kazi kwa unadhifu utakufa ukiwa tajiri. Utaacha rasilimali nyingi, utawaachia watoto wako urithi, na wana wa wanao watakula urithi wao uliouacha wewe, ulioutengeneza wewe. Unaona, Mungu sio mwanadamu mwenye choyo. Niliona babu mmoja anagombana na watoto wake, akaenda akabomoa nyumba kisa wakose. Na nilikutana na mzee mmoja hapo juzi, ananiambia bora hata nivunje, maana yake watoto wenyewe hawatujali sisi. Ukizeeka tu anakutoa kwenye nyumba yake, wanakupeleka nyumba ya wazee ili ukalelewe na wazee, wakati mimi ndio nilitafuta. Kwa nini sikae kwenye nyumba yangu, wakae wao alafu wakupeleke? Unajua kuna kosa moja ambalo mwanadamu amelikosea, na hasa wazungu wameanza tabia mbaya kuwadharau wazazi, kuwanyanyasa. Unamtoa kwenye nyumba yake unampeleka nyumba ya wazee, alafu analelewa na mfanyakazi ndiye anayemuosha wakati watoto wapo. Neno la Mungu limesema watiini wazazi wenu, maana huko ndiko kuliko na heri na miaka mingi duniani. Leo mimi kama mzazi hapa, watoto wengi wa kiroho wananiona mtu wa kawaida tu, kwa sababu mimi sina jirahisi. Mimi sijifanyi kama mkubwa wala sitishi, ninatembea kawaida, ninazungumza kawaida. Mtu ananiona kama anachukulia poa poa, anakujibu kwenye message poa poa. Usitafute laana isiyokuwa na sababu. Muamini Mungu, uwe na imani ndogo kama chembe ya haradali ambayo itafukuza imani haba. Yesu anasema enyi wa imani haba. Kila siku tunapungukiwa, tuna mahitaji kwa sababu tuna struggle, tunaweke hadi, tunatumia maguvu, tunatumia nguvu nyingi. Kumbe Mungu hajatuumba tule kwa jasho. Alimwambia Adamu kwa sababu ya makosa aliyoyafanya. Alijitegemea, alijitumainia, alijitafutia, wakati Mungu alikwisha tengeneza mfumo. Ndio maana akamwambia utakula kwa jasho. Kizazi hiki cha Agano Jipya hakitakiwi kuishi kwenye maandiko ya laana ya kula kwa jasho. Nakwambia sisi tumeshatoka kwenye laana ya Adamu. Ndio maana Kristo alikuja mtangulizi wa mema, mwanzilishi wa mema, mzaliwa wa kwanza aliyetoka mbinguni, sio aliyetoka udongoni kama Adamu. Sikiliza, wewe utatoboa, wewe utapenya, utaishi kama vile uko mbinguni, kama wenzetu ambao walikwisha andaa mifumo yao na wanajua mifumo yao imetengenezwa kuhakikisha vitu vyao vinaenda kwenye mpangilio.
Barabara zimejengwa kwa mpangilio. Wanatengeneza ndege na kuziongoza kwa mpangilio. Kuna makamera, kuna mataa barabarani. Sio kushindisha mapolisi barabarani, wanahangaika. Kamera zipo. Ukifanya kosa kamera zinakudaka, unakwenda kulipa kodi huko au faini. Swala la chakula, hawawazi juu ya chakula kipo. Wao walishakuwa katika mfumo wa ajabu. Sikiliza mwana wa Mungu, hawawazi chakula, hawana njaa, hawahangaiki na chochote. Kila siku kila kitu kiko kwenye mpangilio, mfumo, kimeratibishwa, kimehakikishwa, kwa sababu ulimwengu wa roho unaowatawala ndio unaowapa kila hitaji, ndio uliowapa na akili za kuzalisha vitu, kutengeneza miujiza, magari, vyombo tunavyovitumia kama kompyuta na kadhalika, masimu, ni miujiza waliotengeneza wao, kwa sababu Mungu aliwafanya kuwa miujiza, wakaiishi ile miujiza. Ndio maana leo hawana starving, hawastrive, hawahangaiki, hawawazi juu ya chakula wale nini. Mtu anaamka asubuhi anapiga breakfast ya nguvu. Leo hapo unahangaika unatafuta muogo, unatafuta kande, unahangaika yani kupata hata kitumbua tu. Ukisikia breakfast ya wenzetu, yani ni chakula. Kuna samaki hapo, kuna nyama choma, kuna kachapati, kuna nini, kuna yai, kuna mboga mboga, kuna juisi, kuna maziwa, kuna maji. Yani akiondoka mezani yuko vizuri. Pudding. Anaamka kitandani, ndio maana breakfast. Breakfast unapotoka kitandani ukutane na kikombe cha chai, si unakutana na mswaki. Kabla hujapiga mswaki unatakiwa uanze na chai, kikombe kidogo, ndio unaenda kupiga mswaki, alafu unakaa mezani unapata mlo. Ndio maana ya milo minne. Milo minne sio ile milo mitatu. Kuna asubuhi unapata breakfast, unakuja saa 4, saa 6 juu ya alama lunch. Ikifika jioni kuna vitu vinawekwa hapo, maziwa, karanga, soda, nini, usiku milo minne. Ndio maana wenzetu hata magonjwa madogo madogo hapa ya kuhara kwa tumbo, utapia mlo, sijui vitu gani, hawazungumzii habari ya chakula. Vilishatengenezwa. Viwanda vya nguo vimejaa, yani ukitaka nguo, ukitaka mavazi, vyovyote unavyotaka, magari yoyote unayotaka. Sisi wa Afrika mpendwa, hata hao wenye pesa wanaochimba madini, maisha yao wanayoishi mpaka utashangaa. Kienda kwake dagaa gunia liko pale, kande ziko pale, maparage yako hapo. Jamani, unatesa watu wako nyumbani. You live like a king, you die like a dog. Unaishi kama mfalme lakini unakufa kama mbwa. Ni kweli utazikwa na watu wengi, watu watatupa maua, mataji kwenye kaburi lako, lakini uliishije na watu wa nyumbani mwako? Walikuwa wanakula wanashiba? Utoshelevu ulikuwepo? Wanatosheka? Mke wako alikuwa anavaa? Kaangalia wake wa matajiri uone wanavyofanya. Ngoja nikuambie, tarajia mfumo wa ulimwengu wa roho, Kristo aliko, ndio utakaoingilia maisha yako. Usihangaike, usisumbuke, usisumbukie vitu, usisumbukie maisha, vifuate mkondo. Kwa lugha ya Kiswahili ya ile methali ya Kiswahili inasema maji hufuata mkondo wake.
Ni kweli sio kweli? Mvua zikinyesha utaona maji yanatiririka huko kwenye bwawa la Nyogo. Kwa nini? Kuna mkondo mahali ambako yanatakiwa yajikusanye yasafiri. Mito utaona inapeleka baharini, yani popote, yani lazima maji yanafuata nini? Mkondo. Mito inatupa kwenye ziwa, ziwa linatoa maji inapeleka kwenye bahari. Ndivyo ilivyo kanuni. Sisi tuko kwenye mkondo upi? Mbona tunahangaika? Mbona tunasumbuka? Tunaishi kwa vita, struggling, pambana na pambana. Maisha ni kupambana. Pambana wewe, mimi sipambani. Mimi nafanya kazi smart. I work smart, I die rich. Work hard, you will die poor. Ndio kanuni hiyo. Ngoja nikwambie, mashine inayozalisha nguo kuna kitu kinaitwa context. Ili texture, ule mfumo wa kusuka nyuzi ulishatengenezwa. Pamba inageuka nyuzi, nyuzi zinageuka kitambaa, kitambaa kinageuka mavazi na kadhalika. Vimetengenezwa, vimefumwa. Ndio maana ya kufuma. Kuna watu wanafuma masweta, kuna wanaofuma t-shirt, kuna wanaofuma nguo. Vitu vyote vimefumwa. Hata wewe maisha yako yamefumwa, yamehakikiwa, yamehakikishwa. Usisumbuke. Ukame kwako iwe ndoto, ipite bila kukuathiri kwenye maisha yako. Ukame kwako iwe ndoto, ipite bila kukuathiri kwenye mwaka tunaoingia. Uchache iwe historia kwamba ulipitia mahali pale, ili wengine wapate darasa, wajifunze maisha yako ya nyuma, wajifunze kutoka kwako. Uliwezaje wewe kupenya? Uliwezaje wewe kutoboa? Uliwezaje kufika hapa? Waje wajifunze kwako. Kuishiwa kama wengine iwe hadithi kama za Buricheka na Abunwasi. Waliosoma vitabu vya Kiswahili vya hadithi, kulikuwa na Buricheka na mkewe Elizabeth pamoja na Buricheka Abunwasi. Yaani iwe ni historia, ziwe ni hadithi. Hivi vitu vya kuishiwa, sijui uchache, ukame kwenye maisha yako, ujangwa jangwa, pochi imetoboka, mfuko umetoboka, kuibiwa ibiwa, kutapeliwa tapeliwa, iwe ni hadithi, iwe ni historia ambazo ulipitia, watu wao wanajifunza kwako. Tunataka kujifunza kwa waliofanikiwa. Ni lazima uyacheke matatizo, ni lazima uyabeze mahangaiko yako kutwa kucha. Unakesha ukitafuta mkate, iwe mwiko kuhangaikia mkate, iwe mwiko kujisurubisha. Yesu alishasulubiwa msalabani, kwa nini ujisurubishe mara ya pili? Unateseka, unakonda. Wana wa Mungu, mimi ndio maana nafundisha hivi. Nimekutana na mambo mengi kupitia mafundisho yaliyonichelewesha, yalinifanya mimi nikonde, nikaribie kufa. Usiishi katika kipindi kigumu cha kiuchumi kama alivyokuwa Nabii Habakuki. Ukisoma kitabu cha Habakuki sura ya kwanza na sura ya pili, utagundua Habakuki alizaliwa kipindi kigumu sana cha uchumi. Aliteseka sana. Na ndio maana kuna mahali Mungu alimwambia, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunawezaje kuenenda katika upya wa uzima kama hatujaishi kwa imani? Tunawezaje kutoboa kama hatujaishi kwa imani? Imani ni nini? Imani ni kuelekeza macho yako kwa yule mwenye nguvu Kwa yule ambaye ana injinia vitu vyote. Mungu atusaidie. Wana wa Mungu, nimekuwa nikifundisha hapa, kuna wengine hawaelewi mafundisho yangu, wanafikiri kwamba hiyo sio injili, labda nazungumza mambo ya duniani ya kawaida, lakini injili inagusa maisha ya watu. Injili haipendi kuona mtu anaendelea kuteseka. Injili haipendi kuona mtu anadhoofika kiroho na kimwili. Injili haipendi kuona mtu anapigwa na baridi. Anasema ukimwona mwenzio yuko uchi, mvike. Injili inataka kuvika watu. Hii injili inayofundisha ni ya kukuvalisha vazi la utukufu. Maana ukimjua Mungu katika mipango yake, malengo yake, kusudi lake, ni wewe ufanikiwe, ni wewe uwe na amani, ni wewe ubarikiwe, ni wewe uzae, usiwe mpweke, usiwe tasa, usiwe mkiwa. Ndio kusudi la kuleta injili, kuwaganga waliovunjika moyo, kutangaza habari za kufunguliwa kwao, mateka habari za kufunguliwa kwao, wafungwa habari za kufunguliwa kwao, na kuwarejeshea maisha mapya. Ndio maana ya kuenenda katika upya wa uzima. Ni kweli ulihangaika kwenye mwaka huu wa kula mema ya nchi, ukajitaabisha ili ule mema ya nchi. Ulifikiri labda ni kustruggle ili upate chakula cha kutosha mle ndani ili ule mema ya nchi sio ugali. Mema ya nchi sio chakula. Ni kupewa uzima. Unazidi kuboreshwa, kuwa kijana, kustawi na kunawili, kuwanda. Mtu akikuangalia anashangaa. Mimi ukimwangalia mke wangu na Nirusia, si unamjua? Mama yenu si unamjua? Hivi unavyomuona hapo kwenye picha ndivyo alivyo. Bado binti. Sijamtumia vibaya. Kuna wengine wanatumia wake zao vibaya. Yaani mwanamke anamtumia mpaka anazeeka, mpaka anamkimbia, anamchosha. Humpi matumizi, humpi chakula, humkei, humuoni kama ni mtu wa maana. Unaona ni takataka, tulishinda huko shambani, linatoka huko na madongo, alafu anarudi na kuni, aje akuchemshe chemshe mamsuba. Na kuna mboga gani ile wanapiga inaitwa nini? Msapaguro. Unapewa mamsapaguro. Mwanamke anakula msapaguro, mamisuba, yani shida kwa kwenda mbele mwaka hadi mwaka. Akibahatika ananunua kitenge siku za kuvuna mpunga, basi imeisha mpaka msimu unaokuja. Hajui kuvaa vizuri, hajui kulala vizuri. Hii ni kero. Chai yenyewe tu anaisikia. Mswaki wa kijiti, hamna dawa ya meno. Ni kazi. Dunia hii imejaa shida. Watu hawataki kustarabika, hawataki kuendelea, hawataki kubadilika, yani wanataka wabaki hivyo hivyo. Tulizaliwa tukila msapaguro, unakula msapaguro. Wewe kipindi hiki sio chakula msapaguro. Mimi hata wa kwangu mimi nawaambia acha kula dagaa, lakini nakuta wanakula dagaa. Kisa eti hela haitoshi. Jamani, hela haitoshi nini? Si bajeti, si utumie kidogo. Mungu atusaidie. Nimesema maneno haya si kwa sababu na kejeli, lakini yananishangaza, yananitia mpaka huzuni. Mungu anasema mimi sipendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha, lakini mbona watu wenyewe wanajitesa? Kwa nini unajitesa wewe? Ndio maana anakuambia usisumbuke, usijitese, usijihangaishe. Maombi yenyewe ni ya mateso, mahubiri yenyewe ya mateso, Sala zenyewe mateso. Piga magoti, inama, chuchumaa. Kwani huyo Mungu amesema lazima umuinamie, amesema lazima upigie magoti, amesema lazima jamani. Basi tusisumbukie maisha. Wana wa Mungu, tumebakiza siku chache Leo tarehe 27. 27, 28, 29, 30, 31. Tuna siku 5. Hizi uzitumie vizuri. Mambo yako ya kunyokee. Uingie mwezi wa kuishi katika kuenenda upya wa uzima. Na nani anayekufanya hivyo? Ni Roho Mtakatifu. Ni Kristo ambaye ni Roho wa Mungu, ambaye yeye anakuingia, anakushauri. Maana anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Na amani iwe juu yako, na furaha ya Roho Mtakatifu ikuatamie. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Barikiwa mtu wa Mungu.
Amina.